Today we are making donuts. Yay! Donut, donut.
Unasema ulianzia mambo ya kupika pika keki ukiwa nyumbani na ulijifunza ukiwa na umri wa miaka 9.
Mm.
Na ulipokuja hapo vile vile labda ulikuwa tu unapika we mwenyewe. Kuna tofauti gani ya kiutendaji ya kule nyumbani na hapo ulipo sasa hivi New Zealand?
Mm. So nyumbani tulikuwa tukifundishwa kwa kilo, tukipimishwa kwa kilo vile mayai tunakisiwa na nini. Hapa nimekuja kurealize ni kwamba watu wanafanya kwa measurement tofauti na vile nyumbani, wanakisia vitu tofauti na vile nyumbani. Kwa hiyo nimejifunza zaidi na majority nimejifunza kwenye YouTube, to be honest, yani sijatoka nikaenda nikamfuata mtu. Mpaka mwaka juzi 2021 ndo nilipata opportunity, mtu akataka niende nikafanye kazi naye, ndo nikapata ujuzi zaidi hapo sasa. Baada ya kwenda ndo nikaona zile recipes anavyotumia, anavyofanya, njia rahisi, yani kumbe nilikuwa nikijitesa bure. Kuna vitu nasema he, ningejua hivi mapema. Alafu yani ni kwamba inakuingizia pesa pia, kama faida nzuri ambayo nimelearn, tofauti na nilivyokuwa nikifanya mwenyewe.
Mm.
Mwenyewe ilikuwa nikipata hasara tu, na nilikuwa na siku zote nagombana hapa na hubby, ananiambia we hii baking naona kama unafanya charity, maana sioni faida. Nikamwambia you know what, better tufanya hivi kuliko nikakaa tu hapa nikatizamana na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo ilinisaidia tena. Sikukaa sana kwa yule mtu kufanya kazi, alipatwa na ule mshtuko wa kuona customer wana attach na mimi.
Mm.
Alishtuka akaona kama nitamchukulia business yake na customer wake, akaleta big deal. Kwa hiyo nilideal nalo vile vile vizuri. Alikuwa ni Mchina.
Okay.
Mchina alikuwa ni alafu si unajua tena Wachina kwa kupika makeki na manini ndo wao wako vizuri.
Vizuri. Vizuri.
Kwa hiyo ndo maana nilikubali kwenda kufanya naye kazi, lakini tena nikaona ananisumbua sumbua, nikasema you know what, I can do more than this kuliko kukaa hapa nikaja nikajishusha hadhi yangu tu bure. Kwa hiyo nikamwambia nilivyoona vitu havielekea, yani haviendi vizuri, alafu yuko rude na customers, yani kuna customer wengine wakija hajui kuongea nao vizuri, yani nikaona sitaki kujiharibia na mimi CV yangu, sitaki kujiharibia sura yangu.
Mm. Sawa sawa.
Nimework so hard kufika mpaka pale, kwa hiyo anaona, nikaona mno, nikamwambia you know what, see you later.
Mm.
Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo alimind, akataka kuchukua big deal, akasema contract yako haijasema hivi, kwa hiyo inabidi sasa ukaenda zako kwako, usifanye business kwa muda wa miaka 12. Ilikuwa challenge kweli, ilikuwa challenge kweli pale, unajua tena na sheria. Kwa hiyo mimi sikuwa tu mpumbavu, nilijua sheria kwanza. Nilipofika hapa nchini nilisoma sheria zao, nilizitambua vipi vya kufanya, kudili na watu. Nilipitia challenge nyingi kipindi ambacho yani nalia mpaka nasema basi, lakini kumbe ile baadaye ndo nakuja kurealize vile vitu vilikuwa ni vya kupita, alafu ni vya kunifanya mimi kujua zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni very big challenge, lakini sikuchukulia kuwa ndo ya kuni let down. Nikasema you know what, I will deal with you. Nikamfuata nikamwambia, wewe umenitumia barua, maana alileta barua hapa ya lawyer wake, anasema nisifanye business around that area kwa sababu ndo yeye duka lake liko close na pale ninapoishi. Nikamwambia wewe umeleta barua ya lawyer wako, by the first time wewe ulivyokuja ukaniomba nifanye business na wewe, you knew what I was gonna do, na ulikuwa ushanijua mimi nishaanza kujiestablish.
Mm.
You wanted to use me kuwaleta customer wangu hapa, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na vipengele vyako.
Yep.
Kwa hiyo nikamtisha naye kwa sababu na yeye alikuwa ni mpya, yuko New Zealand kama miaka 5 tu.
Na mie by that time nilikuwa ndo tayari niko na, no sorry, yeye alikuwa na miaka 4, mie nilikuwa na miaka 6 by that time. Maki mwaka huu nimeingia wanane wa saba. In short, yani ilikuwa kama nimempita kutoka kuja New Zealand. Kwa hiyo nikamwambia wewe unajifanya umeleta lawyer, mi mwenyewe lawyer. Kwa hiyo nataka tu deal nayo, tutadeal nayo. Sasa yeye alikuwa na watoto na mimi na watoto. Nikaenda nikamfuata nikamwambia, look, wewe umesema unataka, you knew from the day go kama mimi nilikuwa nafanya business na ingredients zangu nazozifanya, although nime take advantage to be honest, kuwa nimechukua some sort of techniques kwake, lakini nikaona mwenyewe ingredients zangu na recipe zangu mwenyewe.
Yeah.
Sasa why unataka kunistopisha mimi kufanya biashara yangu kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe? Tena akaona nimekuja juu, nikamwambia, you know what, you wanna go to the court, we can go together my friend, let's go. Tena akaona pale kizungumkute kingi, akaona du, Mswahili huyu sio yule alolalalala. Akanambia okay, you just do your thing but please usi try ku steal my customer. Nikamwambia excuse me, it's more like you have stole my customers already. Maana yake ilikuwa nawaleta customer zangu pale wana order vitu. Sasa nikaona zile vitu anavyowajibu alivyokuwa akiwakaribisha sivyo ndivyo, nikaona nisijiharibie mimi jina langu hapa. It's not the right time now here.
Sasa.
Kwa hiyo nikatoka tena. Baada ya hapo nikaja nyumbani nikakaa, opportunity ikatokea tena nyingine ya skuli, kama nilivyosema mwalimu wakaniita mwanangu nilimpeleka kwa daycare, kwa hiyo wakawa wanatafuta walimu wa daycare wakawa hawana. Akaniambia we, tumekuona uko vizuri na watoto na wanao wana dress up vizuri. Nikasema kumbe kweli kitu kikijipresent nje watu hawajui hili, lakini siku zote unavyomvisha mwanao, unavyomtreat mwanao, anakwenda kule na kupresent wewe. Watu wanapuuza, wanakwambia niko busy, nasoma, sijui nafanya kazi. Watoto wako tafrani, unajiuliza aka hawa watoto wa mtu fulani mbona wako hivi? Yani unajikuta unajiuliza. Lakini sasa kumbe vile wakiwaona watoto wangu waka wanajiuliza, wakataka kujua mimi nafanyaje. Wako smart wenyewe, wakienda zao skuli na kila baada in 2 weeks wana nguo mpya, wanaona wanasema huyu mtu ana survive vipi na ukame huu. Sasa mi niko more into fashions, napenda mambo ya lifestyle, napenda na ndo maana na work so hard kuwapa watoto wangu opportunity ya kuenjoy maisha na wao kama nilivyoenjoy mimi. Mimi mama yangu alinilea kipindi hicho tuko Norway, namuona kabisa tukitoka tukaenda mall hii akitununulia nguo hizi, although tuliondoka na nguo zetu za Afrika, alafu tulivyorudi Afrika tena maisha yalibadilika, tukasort hivyo hivyo kidogo kidogo, wajomba, maanti, manani akawa sasa wanatuspoil wao sasa. Kwao nikasema you know what, na mimi nawakuza wanangu hivyo hivyo. Kuna vitu vingine unavikuza, kuna vitu vingine unavitry kuviavoid ulivyokuzwa wewe. Basi tena ndo ikanipresent, nikapata opportunity ya kuwork sehemu nyingine. Nimework kwa muda miezi 6 tena mume wangu akaniambia you know what, time for you to go home sasa, kawatembelee. Ndo mwaka jana tena nikapata opportunity nikaenda kuwatembelea 22.
Okay. Sasa biashara yako unasema una customers wako, labda njia gani ulizipata? Najua umesema mumeo alikuwa anakupigia debe au anakufagilia kwa washikaji na wafanyakazi wenzie, labda wewe njia gani nyingine ambayo unaitumia katika kutangaza biashara zako?
Majority natumia kwenye media tu, natumia Instagram, natumia pia Snapchat, lakini majority watu wangu ni watu wa nyumbani. Napenda kuwasaidia na wao wajifunze vitu kutoka kwangu mimi. Although mtu anakuona unamwekea mpaka recipe, mtu anachukua anashindwa kukuambia asante. Nikasema mi nafanya kwa ajili yangu mi mwenyewe tu. Kwa hiyo nipo najipromote vile. Hapa tukitoka kuna shati fulani nimezitengenezesha zenye nembo zetu za Hiyo business yetu. Kwa hiyo tukitoka mitaani tunajulikana. Alafu nilisoma kuna sehemu ikawa yani brand kubwa anatoka anasambaza products zake kwa wale consumer wadogo wadogo. Kwa hiyo na mi nikawa nafanya hivyo, na nikifanya order nafanya extra ili kuwapelekea wale wa consumer wadogo wadogo, na wachia na notes zangu, na wao tena wanashare, wanasema ah, hichi kitu kizuri. Kwa hiyo watu wakiona kwa wale wananitafuta hapo hapo, ndo kama hivyo tena mpaka leo.
Umeshawahi kupata labda oda kubwa kutoka kwenye restaurant fulani au restaurant fulani wakataka kuingia ubia na wewe ili wapate kuwafanyia hizo biashara zako?
Sana nishapata nyingi sana, lakini tena ukiangalia wao wanataka ku make money more than me, alafu mi nihangaike. Nikasema no, unataka fanya mwenyewe. Sana nyingi nimezikataa nyingi, alafu tena nikiangalia sifanyi kwa ajili ya pesa, nafanya kwa ajili ya experience, nafanya pia sawa, napata vijisenti vina pale, lakini ukiangalia majority pesa yangu mimi naitolea sadaka. Kwa hiyo nakutia kutoa sadaka kwangu mie najua ni kwamba lazima uwe happy, sio unatoa tu wakati huku rohoni huko happy. Kwa hiyo mi nasema okay, nikifanya hivi hii pesa inaingia kihalali, niko happy, naitolea sadaka, niko happy. Kwa hiyo vile wale watu wa restaurant wakija wanataka mi niwauzie donut kwa dola 3, alafu wao wanakwenda wanauza kwa dola 6.5. Nikasema no, mie ndo nafanya kazi, nateseka, naamka, nafanya kazi, alafu tena wewe ukae tu kwa sababu umeiweka kwenye duka lako la brand upate money. Nasema no. Kwa hiyo nishazikataa nyingi sana, mpaka tena mwisho ndo nilipata opportunity ya bakery imo ndani ya supermarket. Walivyoona vile wakawa na struggle kutafuta mtu, kwa hiyo wakaniuliza unataka bei gani hasa tukulipe utufanyie hivi. Mi nikawaambia amount yangu ambayo ninohisi hii sasa itanilipa time yangu, itanilipa na experience na kila kitu. Nikasema yes, ambayo ndo mpaka sasa niko nao, sema tu ndo niko kwenye maternity leave, nasubiri leave yangu ndo nirudi kazini.
Sawa. Mbali ya kufanya hizo donuts, keki na vitafunio tafunio vingine, labda kuna vyakula vingine vyovyote vya kinyumbani ambavyo umeanza kuvipika na ukatafuta wateja kuwauzia?
Nilijaribu sana sambusa, mambo ya sambusa, meat roll hizo, katlesi. Majority watu wa hapa wanaona ni vitu vya ajabu ajabu. Watu ndo nikaona bora ni stick tu na hivi hivi mambo ya kwenye dessert section. Kwenye savory ni watu wachache sana, alafu wanaona ma restaurant manani yamejaa, kwa mtu hata kuoda anashindwa. Kwa hiyo unakuwa unakutia napika only tukienda kwenye ile mambo ya mikutano ya Kiafrika Afrika, na kuna mwingine mtu anakatamani tu ananiambia, Dida, nimetamani chapati, unaweza kunifanyia? Ananitumia amaunti yake, namfanyia kama hivyo.
Umejaribu kuwaonjesha labda urojo?
Sana mi sherehe zangu nyingi nikifanya huwa naweka urojo, lakini this time ndo nimeona hawako interested nao hivyo, kwa hiyo nikaona niende nao tu hivyo hivyo kizunguzungu, tutaenda hivyo hivyo eh.
Kivitamu vitamu.
Kwa hiyo nilifanya baby shower yangu ya mwanzo, mtoto wangu wa mwanzo, watu walikuja wakapiga urojo na mishikaki vizuri pale kwa mkwe wangu alafu tukawa na birthday tukafanya hivyo hivyo urojo sana nimefanya, lakini tena naona pia kufanya urojo ni kazi kubwa kuliko na kufanya hivi, alafu ni management ya time hairuhusu. Kwa nikaona na stick tu na haya ya mambo ya donut na keki, ndo hivyo basi, brother Omar.
Sawa. Una labda unajiona wapi in next 5 years kibiashara?
In the next 5 years kibiashara, nategemea kuwa na duka langu saa hizo inshallah, Na pengine nitaanza kufanya hiyo supply ambayo ya watu wanavyotaka na kuajiri few people kunisaidia. Yani ilikuwa hiyo iwe toka mwaka jana, lakini tena nikaona hayo mambo yaloingiliana nao wa China na nini, nikaona yani ni kujitia shingesha wakati bado na watoto wadogo. Kwa hiyo inshallah tuna take one step ahead at a time, wanasema one step at a time. Kwa hiyo inshallah tunafikiria ya hiyo bado ipo kwenye dream yangu kuwa na duka la kusambaza products zangu, na nishaona potential ipo, ni hiyo tu, muda ndo hauruhusu kwa sasa.
Sawa. Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto, na ulizungumza baadhi ya vitu ambavyo kwako wewe ilikuwa ni changamoto.
Kabisa.
Sasa labda changamoto gani kubwa ambayo inakupata wewe mpaka unafikiria do, hii kazi sasa naona itanishinda?
Changamoto kubwa ninayoipata ni kwamba kumanage kwenye mambo ya account na receipts, ile kubudget as well ni hard kwa sababu majority ni nafanya mi mwenyewe. Mume wangu naye ndo ana kazi yake full time, alafu pia ni mwanafunzi sasa hivi, kwa hiyo unakutia mwanafunzi, kazi, watoto. Kwa hiyo business hii ikawa ni mimi tu, part of mimi tu, kwa hiyo inakuwa kuna muda ni vile nikimwambia nisaidie hivi nahisi kama namsumbua. Kwa hiyo ni challenge ni kama hizo. Kwa hiyo ndo sometimes nakuwa na feel kwani nini nifanye wakati pesa inaingia, alhamdulillahi,
Ndio.
risk zipo zinatokeza hivyo. Kwa hivyo watu wadogo wadogo wa nyumbani wanakuja hivyo hivyo, wanatokea wingi, wanakuja hapa ninavyoongea mpaka saizi zishakuja sijui meseji 6, watu wanaulizia donut leo zipo.
Kwa hiyo nakuzuia hapa, tufanye tumalize, nikuachie ukapige kazi.
Kwa hiyo ndo nakutia na nasema yani ni kujitesa kwenda kutafuta maduka wakati nyumbani vitu bado vinakuja, you know?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tutaangalia tena itakavyokuwa, lakini changamoto zipo nyingi kama hivyo. Alafu changamoto nyingine nakutia umepata oda, kama kesho mtu anakuja kuchukua ya keki, alafu usiku wake mtoto kaamka anaumwa, hasikii chochote, ni anataka mama tu mbebe. Hiyo changamoto hiyo inakuwa shida kweli. Na kama changamoto nyingine hivi sasa hivi naongea na wewe nagombana na watoto kichini chini huku, wanataka kuja kwenye kamera waone kuna nini.
Watakuja tukimaliza nitakuwa nao inshallah. Labda swala moja la mwisho ambalo nitakupa na nafasi utuwaadhi vijana wengine. Kwa mfano, kuna mtu ambaye yuko nje ya Tanzania anataka kuanzisha biashara kama yako, labda kitu gani kikubwa azingatie ili apate kufanikiwa kama wewe unavyoanza kuelekea katika mwelekeo ulikuwa sahihi kabisa?
Kubwa nitashauri kwanza mtu awe na subra, asiharakize kitu chake, awe na subra, alafu awe na mkweli, asiwe na tamaa. Kicho ndo cha muhimu zaidi, kutokuwa na tamaa. Manake ukiwa na tamaa, ukiona mtu anakupa hii $200, alafu tena baadaye ukaona huyu nikimwambia $400 atachukua, hatorudi. Usiwe na tamaa. Kama kuna price amount umejiwekea mwenyewe, ushaona hii itakusaidia, basi stick nayo hivyo hivyo, usifate watu. Yani unajua saa nyingine mabeka wingi wanafata mkumbo, na ndio maana unakutia bakers wingi wana give up so easily, wanaachia. Usifate. Wewe ukiona price zako ziko sawa, zinaongea vizuri kwako wewe na bajeti zako, stick hapo hapo, wafurahishe customer zako. Kuwa na ile wanaita hapa tunasema customer service ya 5 star, yani wakaribishe, kuwa mkarimu vizuri. Ikiwezekana mtu kaoda donati 2, we mpe 4, yani ile umfurahishe tu, kwa sababu kiukweli kabisa wewe unaona kama pale umelose, huja lose kitu.
Yule mtu ana appreciate japo hakwambii asante, anakwenda anasema, ah, nilinunua donut kwa mtu fulani, nilinunua donut hizi mbili tu lakini kanipa nne, alafu yuko very kind. Kwa hiyo jaribu kuwa very kind, be patient na we mwenyewe. Alafu jengine, try to manage time. Ukiweza kumanage time, vitu utaviona viko smooth sana. Kwa hiyo vijana sana sana sasa hivi usikubali tu ukasema, make sisi nyumbani unakumbuka tunasoma, mtu utasikia huyu mwanangu dokta, huyu mwanangu nini. Usijikae ukajikubalisha ukasema mimi nitakuwa dokta maisha. Kazi za mikono zinasaidia sana, elimu kuwa nayo, lakini na ujuzi wa mikono pia. Tafuta ujuzi ambao unahisi huu naweza nikaufanya ukanisaidia mbeleni, iwe ni kama tunasema huku wazungu backup plan au plan B.
Mm.
Kwa hiyo ni kama hivyo, usikae tu ukasema mimi leo daktari au mimi professional.
Ndio.
Alafu pia uprofessional wako usikufanye kuwa na kiburi ukasema ah, mi siwezi kufanya kitu kile. Kwa sababu nini? Hufanyi kile kitu kwa ajili ya kwa sababu wewe unasema ni daktari au ni lawyer au ni nani. Fanya kile kitu kwa ajili ya kusema you know what, nafanya kwa experience.
Mm.
Hakuna kitu wazungu wanacho appreciate kama mtu kuwa na experience ya kitu. Sasa kama wewe uko nje una learn vitu, unasoma, unatafuta kitu unachohisi hichi mimi nikikifanya kinaweza kikanisaidia kikaninyanyua kimaisha.
Sawa sawa.
Stick na hicho, jaribu kupitia, fanya research, soma vitabu. Mimi mara nyingi nakumbuka Snapchat nilikuwa nikihamasisha watu, nikaenda library. Library wazungu kwetu free, kwetu si tulikuwa na kufikiri ulikuwa unanunua kikadi sijui kwa 1200 ndo uingie library. Huku Ulaya free library, unakwenda tu unatafuta kitabu unasoma. Kwa hiyo usikae ukapoteza muda wako sana, ambacho hicho kitu ndo muhimu sana. Babu yangu alinihusia, marehemu Mungu amrahamu, na ndo mpaka leo na try kumanage.
Amen.
Ananiambia, Dida, do not waste your time. Aliniona kipindi kile, wakati kipindi cha ujana, nafanya ujana ujana tu, kaniona kama akili yangu iko smart, kaniona na uelewa, lakini akaniona sikuwa na umakini wa kukaa nikasoma nikajichosha. Manake ilikuja time ya form 4 mimi nilipata division 4 na sioni aibu kusema nilipata division 4, lakini English nikaja nikapata B katika mtihani, alafu na B moja na C moja, alafu zilizobakia zote DF DF.
Mm.
Kwa hiyo babu yangu alivyoona matokeo yale akaniambia, wewe, hakuna mtu hapa Afrika anopasi English wewe na mostly kwenye family, sisemi general, nasema pale kwenye family watu wanaopasi English ni wachache sana.
Mm.
Kwa hiyo do not waste your time, Dida, akawa ananihimiza. Na kuna kumbuka pia kuna siku tulikaa mi na kazani yangu mmoja pia na yeye ndo ilikuwa ndo tuko age moja vile, tuko best friend, tukapewa speech alafu tunajiona ndo wazungu sisi. Kwa hiyo babu yangu alituita siku hiyo akatupa deep conversation. Mwisho wa conversation anatuambia tena, nyie time, manage time yako. Kwa hiyo vijana wengi nitawasihi kutumia muda wao vizuri, wasikae wakahadaika na haya mambo ya kidunia. Haya mambo hata uwe na miaka 60 yatakuwepo.
Mm.
Ukitaka kuyafanya utayafanya, lakini ujanani mwako ukikosa opportunity ya kulearn kitu, kufanya kitu, basi miaka 60 ikija huwezi kufanya.
Sawa sawa.
Namaanisha vipi yani? Namaanisha kama ni kwenda klabu, miaka 60 ukiamua kwenda klabu unaweza, unaingia tu, unaenda kujirusha mwenyewe, watu watakuona kibibi kizee kile kinafanya nini, lakini unaweza, si ndio? Lakini miaka 60 huwezi ukarudi darasani, una struggle.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda wako utumie vizuri. Mi nitausihi hapo, yani saa nyingine astaghfirullah, Mungu nisamee, nasema bora singeolewa Ningejiendeleza zaidi kusoma kwanza, kujua ujuzi wa kila, yani kama mambo ya account, kudeal na budget na kila kitu. Lakini at the same time nasema alhamdulillah because nimeolewa ndo naanza kusoma hivi vitu na get into it. Kwa hiyo nashukuru sana babu yangu kunihimiza kwa kitu cha muda, na hicho si babu yangu tu, maanake mpaka mume wangu mpaka kesho tunagombana time humu ndani. Mambo ya kike tena hayo tunajua, mtu unaambua kitu saa fulani, wewe unaendelea na masaa yako mawili mbele. Kwa hiyo ni kitu cha kumanage time yako, itumie vizuri, itumie wisely, tafuta vitu, learn, usikae tu ukakubali kuwa mjinga.
Sawa.
Yani hakuna kitu powerful kama kuwa na knowledge. Knowledge is so powerful. Mimi nilikuwa naonekana chizi, naonekana msemaji sana mitandaoni, lakini nashukuru alhamdulillah platform ile imeitumia vizuri, na kuna watu wana appreciate, wanakuja wananiambia asante. Hivi ninavyoongea na wewe saizi watu wazima wananitafuta, wananiambia sema na mtoto wetu, jaribu kumhamasisha hivi, jaribu. Yani nimekuwa mfano mimi kwa wazee mpaka sasa hivi alhamdulillah.
No.
Kwa hiyo ni hivyo kubwa tu, watu wasikae wakapoteza muda wao kwa vitu vya upuuzi upuuzi ambavyo wanaweza kuja kama nilivyosema kuvifanya baadaye, lakini kwenye mambo ya kusoma na elimu na nini ni shida. Ni hivyo, naomba tu nimalize, maana yake hapa saizi roho tafurani, watoto wana njaa.
Sawa, nashukuru sana Dida, nashukuru sana kwa time yako. Acha mimi nafunga kipindi inshallah. Shukran sana.
Wakitaka kujua zaidi kunitafuta, kuna peji hapo natumia Dida's Life kwenye Instagram, na kwenye mambo ya biashara mingi, ukitaka kujua nafanya nini, kuna DN Farm Happy Bake kama ilo jina loliweka hapo, inapatikana kwenye Instagram. Na baadhi ya wanawake nakuwa na accept kwa sababu mimi kuna vitu vingi nakuwa na posti vya ndani kabisa ya maisha yangu, kila baada ya siku nakuwa daily life. Natumia Snapchat, Dida's Life as well. Kwa hiyo karibuni sana, mna maswali, mna nini, niko open mimi, pia niko straightforward. Kwa hiyo nikikupa jambo usihamaki. Nishakuwa mzungu kabisa.
Asante sana. Asante.
Asante brother Omar.
Asante. Huyo alikuwa ni Khadija Shaibu maarufu Dida ambaye yuko nchini New Zealand. Kama mlivyosikia habari zake ni nzito kabisa. Ametupa story nzuri kabisa kuanzia pale Zanzibar, kuolewa mpaka kufika zake New Zealand, kuanza biashara, kuorozana na Mchina, lakini amestick katika maneno yake mwenyewe, anasema yeye ni mtu ambaye yuko straightforward. Kwa hiyo na mawazo ambayo aliyatoa kwa wale wote ambao wanataka kuanzisha biashara labda popote walipo, basi ni mawazo mazuri kabisa. Tutaweka details zake nyingine pale nipate kujua. Kwa leo nafikiri sina la ziada isipokuwa tu kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili channel yetu ipate kusonga mbele. Tuishie hapa, kwaherini.